Kolabo ya msanii Harmonize na DJ 12 ni kolabo bora kabisa ambayo inazidi kufanya poa sana katika mataifa mbali mbali duniani. Na leo kolabo hiyo imeweza kufika katika nchi ya Uingereza, na kama bado hukuiona kolabo hiyo inaitwa My Way Remix, ambapo Harmonize yuko na DJ 12, moja kati ya kolabo kubwa sana ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mataifa mbali mbali. Na leo kolabo hiyo imefika katika taifa la Uingereza. Moja kati ya DJ maarufu sana nchini humo ameweza kuiplay ngoma hiyo na kufurahishwa na ubora wa msanii Harmonize. Katika pita pita zangu nimeona nikuwekee kile ambacho DJ huyu ameweza kukizungumza na kumpa sifa msanii Harmonize, kati ya msanii wa pekee sana katika nchi ya Tanzania. DJ huyo amesema hivi baada ya kusikiliza kolabo hiyo ya My Way Remix. Moja kati ya msanii ambaye atafika mbali na kuwa mkubwa zaidi katika taifa la Tanzania basi ni msanii Harmonize. Kwani msanii Harmonize unapomweka na msanii yoyote basi huwa anafanya poa sana. DJ huyo akaweza kutoa mfano pia, kama umewahi kusikiliza ngoma ambayo amefanya Harmonize na Burna Boy, ni kati ya ngoma kali sana, lakini humu Harmonize ameua sana katika ngoma ya My Way Remix. DJ huyo amesema kwamba Harmonize ni msanii ambaye ana kipaji cha pekee sana, kwani msanii ambaye kila anapotoa ngoma ambayo amemshirikisha msanii wa nje basi huwa ni kali sana. Na msanii ambaye kwa huku Uingereza amekuwa akizungumziwa sana, ndipo mimi kanifanya kuweza kuiplay ngoma yao na DJ 12 katika kituo changu cha redio, kwani Waingereza wengi wamependa ngoma hii ya My Way Remix. Lakini jina la Harmonize limezidi kusikika sana katika taifa la Uingereza. Kusema kweli, Harmonize atafika mbali sana na tumuombee maisha marefu katika mwaka wa 2022, kwani grafu yake ya mziki inazidi kukua kila kukicha. DJ huyo akasema kwamba kati ya ngoma ambazo Harmonize amezifanya nyingi, basi ngoma ambayo anaikubali ni ngoma ya Outside ambayo inazidi kufanya poa sana katika taifa la Uingereza, ambalo amesema kwamba huyo ndiyo msanii ambaye amekuwa akisikilizwa sana katika taifa la Uingereza. Na hii ni taarifa nzuri kutoka katika msanii Harmonize, kwani grafu yake inazidi kukua kila kukicha. Hayo ni baadhi ya maneno ya sifa ambayo moja kati ya DJ huko Uingereza amepata kuonyeshwa kufurahishwa na msanii Harmonize na DJ 12, ambapo kolabo yao inazidi kufanya poa sana katika mataifa ya Uingereza huko nchi za nje. Ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa msanii Harmonize na mpenzi wa msanii na ngoma zake, una maoni gani kwa kile ambacho Harmonize amezidi kukifanya kila kukicha? Basi sitaki kuongea sana, nataka wewe iwe nafasi yako ya kudrop comment yako ili uniambie, je, ni kweli msanii Harmonize amekuwa msanii pekee sana katika taifa la Tanzania? Alafu tuone kama ni kweli au la. Sina zaidi, ulikuwa na mimi Theone Official, mwenyewe mnaniita Mr. The One, ambaye nakupa update kila kukicha. Asante. Ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi nachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa.